Chama cha wamiliki wa mabasi nchini TABOA kimemwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kufumua upya mfumo wote wa makusanyo ya kodi katika sekta ya usafirishaji ili kunusuru sekta hiyo ambayo imeelemewa na msururu wa kodi, hatua ambayo imesababisha baadhi ya wamiliki wa mabasi kuhamisha biashara zao nje ya nchi ili kukwepa kadhia hiyo. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam, viongozi wa TABOA wamesema kupitia kamati tendaji ya chama chao wamekubaliana kuiomba serikali kubadilisha mfumo wa kodi katika mabasi.
Mfumo wa utozaji kodi kwa unaotaka kutumiwa na mamlaka ya LATRA hauko sawa kwetu. Tunaiomba serikali kwa maana moja au nyingine iutizame upya mfumo huu unaotaka kuletwa na LATRA. Sisi tuko tayari kulipa kodi ya aina yoyote ambayo italetwa na mamlaka ya mapato Tanzania TRA. TRA ndio wenye mamlaka ya kututoza kodi.
Naye mweka hazina wa chama hicho Bwana Isa Nkya amesema wanaridhishwa na mtindo ambao serikali ya awamu ya sita imeanza kufanya kazi.
Wengine wenzetu wengi wamewekeza tena nchi jirani, kwa sababu tuliona mifumo ambayo tuliletewa na LATRA ilikuwa sio sawa, lakini kwa sasa hivi tuna uhakika kabisa. Tunamwomba Mheshimiwa Rais ahakikishe kabisa kwamba sisi tunataka kulipa kodi, lakini tushirikiane na TRA na si LATRA.
Kwa upande wao, wajumbe wengine wa TABOA wamesema wapo tayari kulipa kodi inayolenga kunufaisha pande zote, yaani wafanyabiashara na serikali.
Lakini tunashangaa kuna mamlaka ya udhibiti yenyewe kazi yake iliyopewa na serikali, kazi yake ni kutoa leseni za mabasi yetu ya wamiliki ya kusafirisha abiria. Kwa hiyo tunaomba kazi hiyo wanayofanya mamlaka waache mara moja, kwa sababu sio shughuli yao, waiachie TRA iweze kufanya kazi inayostahili.
Swala la mifumo lilishakuwa ni shida kubwa. Swala la mifumo ya ulipaji kodi lilishakuwa ni shida kubwa sana kwa wasafirishaji. Hili lilishaifanya sekta kudidimia na kushindwa kufanya kazi kwa sababu mazingira yalikuwa sio rafiki.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.